Banju mwanangu, mbona wasi wako unaongea kuliko mdomo wako?
Mama, kuna muda moyo unaamka kabla ya macho, na hizo siku ni moja wapo. Ni
Moyo wako hauamki bure mwanangu, au umepata kitu au umepata mtu. Na kama umepata mtu niambie, mimi mama yako.
mama, mwanao nimepata kazi,
Asante Mungu, asante Mungu, mwanangu wangu baba maengo. Mwanangu, mbona lakini furaha yako imezidi sana. Hii kazi au
tena kazi halali, kazi itakofungua mlango wa maisha yangu, na nimeifuatilia kwa muda mrefu kweli. Tena mama,
ndoto? Ni kama mtoto mdogo, ukimtelekeza analia kimya kimya.
ni kweli mama, lakini hata meli husubiri bahari tulie kabla ya safari kuanza.
Lakini niambie mwanangu, katika haya yote mapenzi yako yako wapi?
Nimeamua nijenge kwa miguu yangu kwanza, nisimame, ndipo nimshike mtu mwingine.
Kazi ukuletea kiburi, mapenzi ukuletea upofu. Yote mawili ukichanganya, Banju, utafeli.
Ndiyo maana nakuhitaji mama, sauti yako ni dira yangu. Leo nimefurahi, lakini sihitaji furaha inipoteze.
Basi mwanangu, fanya kazi, jenga jina, usifunge moyo wako kabisa. Mapenzi yakija kwa heshima, yakaribishe bila uoga.
Nitafanya hivyo mama. Leo nimechagua kesho yangu na kesho yangu inaanza leo. Ila kwa hichi ambacho naenda kukifanya, mimi naamini kesho yangu nimeanza kuitengeneza leo na kesho.
Ndio,
Sawa.
sawa mwanangu,
Tuombe Mungu mipango ikae sawa, mambo yawe heri, Mungu atabariki.
inshallah. Na mimi nakwambia dua mwanangu, Mwenyezi Mungu akujalie, tutoke hapa twende upande mwingine.
Aisha, tangu ndoa kwa Kevo sura yako imebadilika. Haionyeshi mtu aliyoshinda vita, ni ya mtu aliyevunjika moyo wake.
Nilifikiri nikichagua pesa nitapata amani, lakini nimepata nyumba nzuri isiyokuwa na kicheko na usiku mrefu unaonifanya nizungumze na kumbukumbu.
Nilikwambia zamani, pesa inatengeneza maisha na sio furaha.
Najilaumu kila siku. Kevo alinipenda bila masharti, mimi nilimkataa bila kumsikiliza. Sasa kila nikijaribu kufurahi maisha yangu mapya, nakutana na sauti yake ikiniambia, "Je, umefurahi?"
Wanawake wengi tunaingia kwenye mahusiano sio kwa sababu ya mapenzi, bali tunaogopa kuendelea kuwa wapweke na kuendelea kuwa maskini.
Nasra, ningependa irudi nyuma hata dakika 5 tu, nimkumbatie Kevo na nimwambie sina uhakika wa kesho, nina uhakika na yeye tu.
Lakini maisha hayarudi nyuma mama, inabidi tujifunze na ili tusije tukawaumiza wengine.
Kama mapenzi yangekuwa rahisi, asingekuwa mtu anaumia peke yake usiku.
Sasa kama timu ya Taifa Stars tu. Moto moto.
Habari?
Salama.
Kwema?
Kwema, karibu.
Mko poa nadhani?
Eh, tupo poa sana.
Okay.
Karibu.
Asante sana. Samahani, nilikuwa naomba tuzungumze kidogo.
Mm, Ah. Mwana sawa.
Ila samahani sana. Nimewatoa kwenye mchezo, unajua.
Mwanangu, ngoja tuzungumze naye kidogo. Yaani subiri mwanangu dakika 0 tu hapo.
Kidogo tu nazungumza naye. Umesikia? Sasa mimi hapa nilikuwa na changamoto.
Mm. Shida gani tena dangu?
Nimepanga hapo mtaa wa pili.
Kwa mama Selemani. Si unamfahamu yule mama?
Ah, Mama Selemani.
Yes, nimepanga kwake.
Napajua sio nakuuza miogo pale.
Yes.
Sawa.
Kwenye nyumba yenye geti jekundu.
Ah, sawa sawa.
Sasa mimi pale nimehamia muda si mrefu sana sasa imepita.
Ndio.
Sasa shida yangu na kitanda mule ndani, nilikuwa nahitaji mtu kwenda kunifungia.
Eh. Kufunga kitanda tu?
Ni hivyo tu kitanda.
Mimi naweza. Umejipanga vipi?
Wewe ulikuwa unatakaje?
Ah. Sasa wale yangu kufunga kitanda shida, utafunga kushoto, utafunga kulia. Ndio maana kwamba wewe umejipanga vipi?
Anyway, usija. Okay, kanifungie kitanda then utafly.
Eh. Unasema kweli?
Yes.
Kweli.
Yes.
Kwa mzee mwenzangu, mimi mwanza mfunge kitanda mitaa kati hapo kwa Mama Selemani. Eh, ila kitu tunaishi.
Basi tuachane nimsikizie malango hapa.
Barida mwanangu tutaishi. Haya poa.
Okay.
Hivi rafiki yangu, hizi nywele zako mbona chafu sana? Yaani nywele zinaonekana kabisa hazina matunzo. Kwani bado upo tu na ule mpenzi wako maskini kwa hivyo?
Nampenda lakini mapenzi hayalipi bili.
Ha, yaani wewe ni wa nyuma, yaani umekaa nyuma nyuma. Yaani wewe uzuri uliokuwa nao, kama ungepata mwanaume mwenye pesa zake, ungeendana naye vizuri tu.
Bwana, tuachane naye, ila sasa hivi nishapata mwingine.
Usiniambie. Sasa mimi nilikuwa natumaini kwamba nipate majibu kama hayo, sio unaling'ang'ania ile maskini muda wote unang'ang'ania tu. La nini?
Anaitwa Rashidi, ana fedha lakini ni bwana rafiki yangu.
Asa unajali rafiki, jali ndugu, usijali rafiki. Angalia maslahi yako bwana. Ah.
Sasa unafikiri atanionaje?
Sasa unachukulia rafiki yako atakuonaje? Angekuwa ndugu yako ungefikiria atakuchukuliaje?
Hata nione mbaya
Hakuoni mbaya kivipi? Au unataka kuendelea kuling'ang'ania yule bwana wako li maskini maskini tu muda wote?
kweli?
Tena sasa ukipata huyo bwana, kuna kitu nitakuelekeza ambacho kizuri wewe mwenyewe hutoamini katika maisha yako.
Kweli, na atanipenda?
Hey, yaani sio kwamba atakupenda. Yaani mimi nahisi hata gari yani hapa utakuwa unakuja kusuka na gari lako, nashuka pale na gari unakuja kwangu unakuja kusuka. Kama hivyo naingia kwenye gari unaondoka nyumbani.
Sawa.
Fanya hivyo.
Haya, sawa, haina.
Maana wewe mtu umekaa kaa umekaa sijui umekaa kaa vipi. Yaani maskini lako light kama ingekuwa linanijua rohoni kwangu linavyonitibua. Hapa singekuwa na kanyaga akija hapa hivi vipi bana ananikera. Ajue tu.
Basi mimi nitalifanyia kazi.
Fanya hivyo bwana, rafiki yangu, uishi vizuri. Minywele angalia minywele inamba kama kitu gani? Yaani ukija siku mbili tu umeshaanza kuumwa TB.
Haina shida, hilo uliniambia mimi rafiki yangu nitalifanyia kazi.
Haya, fanya hivyo. Hapo hiyo itikia yako mimi sijaielewa. Au bado unamtaka ule maskini wako wewe?
Amna,
Sio hamna, inawezekana moyo wako, maana moyo naye hapa unaongea vizuri na mimi, ukishatoka hapa tena yule kaniambia nini bwana, niachane naye nimrudie wewe, basi unabaki na lile maskini lako, mnapita kusota wote na minywele chavi chavi, angalia.
sio kwamba nampenda.
Haya.
Tito, humu ndani mbona nasikia harufu ya bangi, sigara?
Naam boss.
Kwa nini? Kwa katika ofisi yangu sasa hivi vitu naweka, yaani unavyojisikia wewe viko palangu palangu. Kwa nini?
Kwanza samahani boss, nikuombe sana radhi kwa sababu unajua sasa hivi wateja wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo nikifika asubuhi nakuwa na foleni kubwa, umeona, nakosa muda wa kusema nianze kufagia, alafu ndo nianze kufanya kazi. Wateja wataondoka, nitakosa hela.
Hayo maneno yako mimi kila siku nishachoka. Usisingizie sijui watu, usisingizie mimi. Eh? Tito, kwa nini unashindwa kujimaintain kwenye kazi yako? Hii saluni mimi ndio imenipa heshima.
Usielewa?
Ndio hivyo bosi, namalizia hapa kwa kunenea kujinyoa dogo hapa ili nifanye usafi.
Mbona simu zangu pokea, message zangu jibu?
Tutafute sehemu huko ya kuongea. Tusianze kulumbana hapa. Tito, hilo swala naomba liweke sawa. Hiyo ofisi sitaki ifanye ofisi kama vichaa.
Haina shida bosi.
Nahisi tumeelewana. Njoo.
Haina shida.
Mimi sasa hivi niko ofisini.
Mbona simu zangu kupokea, message zangu kujibu, kwa nini?
Niko busy sana na kazi. Niko busy sana. Si unaona kama huyu jamaa hapo. Yaani hiyo itabidi nitembelee ofisi zote ambazo ninazo. Ofisi ipo lasha lasha hiyo.
Unaona ni sawa? Ukikaa kabisa mwenyewe ukiona unachofanya ni sawa.
Nisikilize nikwambie. Hii yote mimi hivi vitu vyote ambavyo ninavyofanya sio kwamba nafanya kwa manufaa kwangu mimi. Hivi vitu vyote ambavyo mimi nafanya, biashara zote ambazo mimi naziendesha kwa ajili yako.
Ndio nisipate muda. Au unajua mimi na shida gani?
Alafu nikwambie kitu. Haya mazungumzo yote tusije tukawapa faida watu. Mimi na wewe tunakaa nyumba moja. Nitakaporudi nyumbani tutakaa, tutaongea, tutayamaliza. Mbona ni jambo dogo sana mamangu.
Na hata ukirudi hunipatie muda, unaishia kusema hivyo hivyo. Na uniahidi ukija tunazungumza, unanipatia muda wangu tunaongea.
I promise you. Hamna, nakupromise.
Okay.
Wewe tangulia nyumbani, mimi nakuja, nataka nimalizane na huyu kwanza. Sawa?
Sawa.
I love you.
Nami.
Nikukute nyumbani.
Sawa.
Sawa baby?